Asante sana. Ni muda mzuri sasa ya kusalimiana katika hekalu la Bwana. Tunaenda kusalimu Bwana majeshi, sisi wote tukisimama kwa furaha. Tutasalimiana sisi kwa sisi. Ukisalimu watu tano tano, hakikisha umeshika mkono ya watu tano. Kwa utukufu wa Bwana, ukicheka na mwenziwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, na mimi napenda kumshukuru Mungu tu kwa muda kidogo. Ya mlijua jana ilikuwa graduation yangu na ilipita mzuri sana. Nashukuru wenyewe walikuja. Najua nilikuwa tuna matike kidogo, lakini ilikuwa tu vile. Ndiyo, namshukuru Mungu kwa jaa sio wote wanaenda kwa masomo. Na kwa na warafiki wengine beko wakingaliki Afrika kule kwa makambi wanasoma, lakini hawakuwa na ile opportunity ya kwenda waendeleshe masomo.
Ndio.
Na Mungu alinipashia ile opportunity ya kuendelesha masomo. Tena namshukuru Mungu kwa jaa alinisaidia kweli, ile nilipata scholarship ya kwenda kuendelea masomo ilikuwa.
Amen.
Miaka yote ine ilipita sikulipa hata kitu kwa masomo.
Amen.
Ndio maana napenda kumshukuru Mungu kwa jaa, sio kwa nguvu yangu. Mimi sikujua kama atakuyaka huku, sikujua kama hata ya kusherbi ndio kule kule kwenye scholarship ilikuyaka kule. Lakini Mungu anatumikaka vile.
Amen.
Ndio napenda kumshukuru Mungu na napenda ku encourage wale wenyewe wakingaliki mu high school na wenyewe wakingaliki wanapiganisha kwenda kwa masomo, mpiganishe kweli. Mungu anasaidia njia ya kupishana mbele hapo. So sina cha kumpashia Mungu kwa sababu Mungu ashanilipia ya mingi sana, makuta ya mingi sana, hata D+ sana nikisema nitoshe itakuwa ya mingi sana.
Amen.
So hii yenye nitampashia Mungu haina sema ni ya kumrudishia, ni ya kusema tu asante Mungu kwa hiyo anafanya. Ndio, asante.
Ile nguvu uko nao ya kutoka nyumbani kufika hapa kwenda kompani kurudia, ile ni miracle. Toa neno kwa Mungu, mwambie merci. Tuombe. Baba, tunasema asante kwa kutulinda katika mengi, katika hatari, pale tunaenda, unatulinda, unatushindania, unatuwezesha. Bwana majeshi wako Mungu, unabaki Mungu. Wengine wanafukuziwa kwa makazi, umetuacha. Hiyo ni neema tu. Bwana, asante kwa yote, ubarikiwe. Wengine kazi hawapate, lakini unatupatia kazi. Mungu wetu wa neema, najua ya kwamba utatutendea tu, utatendea na wengine watapata kazi. Asante kwani uko Mungu. Ushukuriwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tunaalika waimbaji.
Hakuna cha kushangaza machoni pako, tuitayo miujiza ni kawaida kwako. Hakuna cha kushangaza machoni pako, tuitayo miujiza ni kawaida kwako. Yesu, Yesu, onyesha uwezo wako Baba. Yesu, Yesu, onyesha hizo nguvu zako.
E Baba tunakuomba,
Onekanie,
e Baba tunakuomba,
onekanie,
tuone hizo nguvu zako,
onekanie,
tuone mamlaka yako.
onekanie,
E Baba tunakuomba,
onekanie,
e Baba tunakuomba,
onekanie,
tuone hizo nguvu zako,
onekanie,
tuone mamlaka yako.
onekanie,
E Baba tunakuomba,
onekanie,
e Baba tunakuomba,
onekanie,
tuone hizo nguvu zako,
onekanie,
tuone mamlaka yako.
onekanie.
Tuone hizo nguvu zako, tuone mamlaka yako. Inuka udhihiri utukufu wako, anga zaitangaza kazi za mikono yako, kazi za mikono yako. Uwepo wako hakuna kusita, uwepo wako kuna uhakika, utatubadilishia maisha ya kiroho kama vile ya kimwili, maisha ya kiroho kama vile ya kimwili. E Baba tunakuomba, e Baba tunakuomba, tuone uwezo wako, tuone mamlaka yako. E Baba tunakuomba, e Baba tunakuomba, oh, tuone hizo nguvu zako, oh, tuone mamlaka yako.
Miujiza ni kawaida kwako, ni kawaida kwako. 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 Miujiza ni kawaida kwako, ni kawaida kwako.
E Baba tunakuomba, e Baba tunakuomba,
Onekanie,
oh,
onekanie,
mamlaka yako.
onekanie,
E Baba tunakuomba,
onekanie,
e Baba tunakuomba,
onekanie,
tuone uwezo wako.
onekanie. Miujiza ni kawaida kwako, ni kawaida kwako. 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 Miujiza ni kawaida kwako, ni kawaida kwako.
E Baba tunakuomba,
Onekanie,
e Baba tunakuomba,
onekanie,
oh, tuone uwezo wako,
onekanie,
tuone mamlaka yako.
onekanie,
E Baba tunakuomba,
onekanie,
e Baba tunakuomba,
onekanie,
oh, tuone baraka zako,
onekanie,
oh, tuone uwezo wako.
onekanie.
Lugha yote huko nasema tutaisikia.
Ok, napesi nao merci.
Anawapa asante.
Nauti na Idayo,
Anatokea Idayo,
naye epai ya frère na ngai,
alikuja kwa ndugu yake,
naye komona mpe bandeko na ngai mosusu ya na église.
anakuja pia kuona wandugu zake wengine hapa kanisani.
Nde nyonso naza yango wana.
Yote ile tutashangilia.
Tombeli yo boyei bolamu na kati ya Tennessee.
Amen.
Pesa hii microphone.
Obosani.
Makambo ya koloba ezali.
Nalobi mabe, naza baleki na nga mibale awa.
Ha?
Naza na baleki na nga mibale awa.
Oh, ana wadogo yake wawili wa ndugu zake.
Eh.
Wazali wapi?
Mwasi na ye ye wana. Mwasi ya mosusu ye.
Eh. Mama Dorcas, Mungu akubariki. Mosusu aza wapi?
Amen. Mwasi ya mosusu ye.
Oh, Mama Josephine, tutashangilia. Mama, tosepeli mingi komona yo.
Merci beaucoup.
Nzambe abatela yo na Tennessee.
Amen.
Mapamboli ezonga na ndako na yo.
Amen.
Nayebi ete okopambwama bisika oyo. Amen.
Amen.
Basi Mungu wetu ni mwema, asante sana. Tunaenda.
Oh, nakupenda Yesu, chagua. Oh, chagua, chagua, chagua leo. Oh, chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Oh, chagua, chagua, chagua leo. Nawe mama, nawe dada, nawe kaka, leo. Nawe dada, nawe baba, leo. Haleluya. Kuko watu wenye naona wasemi, kimbia Mungu wako, chagua Mungu wako. Nawe baba, chagua. Baba wasiwasikii. Nawe baba, chagua. Nawe mama, chagua. Leo mimi nachagua. Oh, nawe garson, chagua. Nawe dada, chagua. Leo mimi nachagua. Nawe mtoto, watoto wako wapi? Oh, leo mimi nachagua. Oh, chagua leo. Oh, chagua leo. Oh, chagua leo. Oh, chagua leo.
Kama si wewe Yesu ningekuwaje leo? Kama si wewe Bwana ningekuwaje leo? Kama si wewe Yesu ningekuwaje leo? Usingenionea huruma ningekuwaje leo? Usingenisamehe dhambi ningekuwaje leo? Usingenilindia familia ningekuwaje leo? Usingenilinda kila siku ningekuwaje leo? Usingenipa afya bora ningekuwaje leo? Usingenipa matumaini ningekuwaje leo? Usingenifunza neno lako ningekuwaje leo?
Pokea sifa za midomo yetu, pokea sifa za midomo yetu. Bwana, iwe manukato kwako Baba, iwe manukato kwako.
Unastahili
Baba, unatosha. Yesu
Mwenye
Kama na wewe Baba, uko
Shilo, tu es digne notre Dieu. Oh Jésus.
Kubadilisha maadui zetu mpaka wanakubali, sisi tunajua
Oh,
ambayo tunayo ni wewe. Hata sasa
Alfa na Omega.
mamlaka
Oza Nzambe.
Bwana wewe uendelee kuwa Mungu milele yote, uendelee kuwa Baba milele yote.
Nzambe na lomoko unafinikana na utukufu, unafinikana na uwezo, mamlaka na nguvu ni yako Baba.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Ye Baba, tutasema nini? Jina lako inabakia juu ya yote. Ufalme wako hauna mwanzo, hauna mwisho. Kule mbinguni na duniani wanaendelea kukuabudu. Oh Jésus, oh l'Éternel, tu es digne. Nani akokani na yo? Bonzambe na yo nani akoki kocomparer yango na mutu to na eloko? Tu es digne, notre Dieu, notre Seigneur, notre Sauveur. Yo nde ozali makonzi ya bomoi na biso. Wewe ndio chemchemu ya imani yetu. Baba, unastahili kuinuliwa. Baba, unastahili kuabudiwa. Baba, unastahili kupewa sifa. Baba, unastahili honneur na gloire na utukufu na shangwe. Juu hakuna Mungu mwingine toka dunia iliumbwa, hakuna mmoja iko na miaka kupita ele yako. Uko Mungu unabakia milele. Oh notre Père, Dieu de notre salut, tunakubariki kwa asubuhi ya leo. Je crois, j'accepte hivi ulipokea adoration na louange inatoka ndani ya kinywa ya watakatifu. Njo kwa maana Baba tuko reconnaissant kusema uko Mungu pamoja nasi, selon indique ta parole. Jina lako bana kuita Emmanuel, manake Mungu pamoja nasi. Oui Père, uko hapa na tunaona mkono yako. Njo kwa maana kwa presence yako na wamalaika kule mbinguni na wale yote liko hapa duniani, tunakuendelea kukuchapia makofi. Wewe ndio Mungu, hakuna mwingine. Tunaendelea kukuchapia makofi juu uko zaidi na yote. Oh Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu, vraiment nasema Mungu akubariki kwa kufika yako mahali hii.
Nzambe apambola libota lisantu oyo Nzambe akanaki boye bakitisa makolo na ye na esika oyo. Sa ulifika kwa siku ya leo ndugu, haiko ya bure. Sema nilifika juu ya objective. Amen. Au kutoka kunyumba kufika hapa ya bure. Kuna mwenye alifanya agano na wewe, alitaka hivi ufika hapa juu ya kumsikia. Chapia Bwana makofi kwanza. Nasema asante na wachungaji na kunipatia tena muda kusimama mbele yenu. Sistahili, kumbe mie niko kolopo chenye Bwana Yesu Kristo anatumikisha. Nafurahi pia na presence yako kwa kuacha nyumba yako, kipasio yako, kusema hivi, kama niko hai, iko huyu Mungu njoo alinilinda, acha niende kumwabudu. Vraiment na kwa remercier presence yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunataka kusikia neno mingi, nitaleta mfano kidogo. Mie saa nilikuwaka bado niko kudunia, nilizoleaka kila mara kwenda kwa ile banaitaka makutano ya Baprotesta, ilikuwa usiku. Lakini saa ilikuwa usiku, kuna kitu moja ile nilikuwa napenda yao kwa Baprotesta. Maanake wakikamata ngoma na kucheza pale kabisa, nilikuwa nacheza na upako yote na furaha na jasho. Unajua Baprotesta kama napika ngoma na akikamata pendo na naimba na baluga, ndugu utaanza lia. Lakini bakikata tu nyimbo pa banaanza mahubiri, mnasema juu ya nini? Mahubiri ilikuwa naguza roho yangu. Nasema sipendaki mambo ya mahubiri, iko mambo moya baridi tu za fasali, bakikamata ngoma, bakikamata tena ngoma, mimi naanza cheza. Bakiacha tena tusikie tena chapitre hivi. Manake sikuwa napenda. Haleluya. Na hivyo hivyo pia inakuwa kama mmoja katikati yetu hapa. Saa ya louange anapenda yao, lakini saa ya mahubiri anasema ule leo ataongea juu ya roho yangu tu. Nitaongea juu Mungu anakupenda. Amen. Ndiyo, tukamate Biblia yetu. Nadhani mimi narudilia tena teme ile siku ile tulifuata. Ilikuwa teme gani? Tulisema nini? Tafadhali? Asubuhi yako inafanya nini? Inakuja. Lakini kwa brief nataka kukuambia hivi. Situation yote ya mabaya au shida huko napita ndani, bado wanaita yao usiku. Juu usiku mtu kama yuko anatembea usiku bandugu haonake mbali. Si vile? Saa ingine wewe ulikamata miti au miti ya nini ya mtwangia unatia pembeni ya nyumba. Wewe sasa ulitoka usiku kuone unasema kumbe nyoka alikuwa tu hapa na wewe ndio ulitia. Juu ya nini kwa usiku? Maana basi situation yote mtu anapitaka ndani ma difficulté. Unakuwa sasa hauna tena matumaini. Juu ya nini? Unaona sasa haitaisha kwa maisha yako. Njoo kwa maana mimi nakwambia kwa siku ya leo hii iko na mwisho. Amen. Hata masufrasa, hata probleme yote ikifika kwa maisha yako iko na mwisho. Tusome sasa Luka sura yake 5. Tunarudia pale tu. Luc chapitre 5. Mukanda ya Luka chapitre ya 5 molongo ya 4 te zomi. Luc chapitre 5 verset 10. Chapitre 5 verset 4 à 10. Yes. Ndugu anapata vraiment ni bora kabisa tusikie yao. Nataka kurudilia tu. Ndio.
Luka 4.
Luc chapitre 5 verset 4 à 10.
Hata alipokwisha kunena, aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Ndio. Ndio.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
Bwana mkubwa, tulifanya kazi kabisa, kazi yenyewe ilikuwa ngufu usiku mzima, hatukupata hata kitu.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Lakini juu wewe ulisema nitashukisha nyavu.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Wakifanya hivyo, Ndio. Ndio.
Wakawapungia mikono washiriki wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Upate kuwasaidia.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Ndio.
Simoni Petro alipoona hayo
Anaona yao Simoni Petro.
alianguka.
Rudilia yao tena pale. Rudilia kidogo pale.
Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu.
Alianguka magotini parto. Twende pole pole. Simoni Petro.
Yesu akisema, ondoka kwangu,
Asema Bwana, ondoka karibu yangu.
kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Mimi ni mwenye dhambi.
Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata.
Ndio. Okay, sikia sasa Yesu anasema nini?
Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washiriki wa Simoni.
Ndio. Ndio.
Yesu akawaambia, Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Yesu akamwambia Simon, usiogope. Tangu sasa
Amina.
ukikuwa unavua wanani?
Watu.
Watu. Ulikuwa unavua samaki, lakini toka sasa utaanza vua wanani? Watu. Mnaona ina change, eh? Maisha yanabadilika. Amen. Okay. Naenda kabisa haraka, unifuate mzuri tafadhali, usiingie ndani ya distraction. Mungu anataka kuongea juu yako. Nani anataka Mungu aongee juu yake? Kama unataka Mungu akuongee juu yako, ni bora ufate. Mtu asikuchokoze kule hivi. Iko juu yako. Wokovu ni yako. Wewe peke utaingia mbinguni na imani yako. Haitakuwa juu ya mtoto yako au juu ya sangasi yako. Amen. Okay. Sasa ilikuwa siku walikuwa naloba samaki. Siku nilisema hivi, nasema vraiment Yesu anajifunza kazi sasa mimi nilifanya yao. Mimi niko mseremala. Na Yesu pia alikuwa nani? Menuisier. Amen. Sasa alikuwa menuisier hivi, anajua mambo ya kutengeneza makiketi, anajua mambo ya kutengeneza hivi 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 yote. Lakini hata siku moja Yesu hayafanyi nini? Hayaendake kuloba samaki. Sasa Yesu aliingia ndani ya mtumbo ya nani? Ya Pierre. Ba mitumbo ilikuwa pale mingi pembeni ya mai. Na Pierre sasa alimaliza kuloba samaki, maana walitumika usiku mzima. Sasa ikafika wakati moya wanachoka, wanaenda pembeni, wanatengeneza nyavu zao. Sasa wewe unatengeneza nyavu, wandugu, sasa ukiona wale wanavuta samaki wakianza kutengeneza file, manake kazi inaisha. Amen. Sasa kazi inaisha, inataka kufanya nini? Baanje kutengeneza file, lakini balitumika usiku mzima, hawakupata kitu. Sasa inafika wakati mmoja Yesu akaingia ndani ya mtumbo ya nani? Ya Yesu, ya nani? Ya Pierre. Na hivyo hivyo, sio kwa bure nilisema ulifika hapa. Yesu aliingia ndani yako, Esprit ya Kristo iliingia ndani yako, ndio kwa maana wewe ulifika hapa. Sema amen. Yes. Sasa Yesu akaendelea kuhubiri, Yesu akaendelea na neno la Mungu. Sasa Yesu anamaliza, Mungu iko reconnaissant kwa kitu yote unafanyaka ndugu. Kama unafanya mema haiendake bure, Mungu atakulipa tu. Hata unafanya usiku, hata unafanya usubuhi, usiseme hivi, kwa nini niko natumikia Mungu, mitapata nini? Na hivyo hivyo Pierre pia alisema, Bwana, tunaacha yote sasa tutapata nini? Na wewe pia unauliza maswali, naleta moja ya kumi, naenda kukanisa, nafanyisa hivi je baveme na baulfele usiku mzima mimi naendelea kukuomba, mitapata nini? Mbona shida inaendelea kwa maisha yangu? Bwana Yesu Kristo iko rekonesa. Akasema Pierre, kweli kabisa leo hii mimi nataka kukulipa. Toka Pierre alianza kuvua samaki, haya patake samaki kama hii. Anapataka bale bandakala, anapataka bamuziri, anapataka saa nyingine batorti au saa nyingine banyoka vile banaingia, lakini siku hiyo ilikuwa siku special. Haleluya! Ilikuwa siku tofauti, sema siku tofauti. Sasa akasema na Pierre anasema kwa muda hii mchongeze ile mtumbu yenu. Sasa mnachongeza banduku, kwa kujua Mungu mzuri, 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 inataka jongea ndani ya neno la Mungu juu ujue Mungu mzuri. Ukibakia tu nje hautajua Mungu mzuri. Sasa akajongeza mtumbu yake. Bwana akasema na Pierre, sasa mtupe nyevu yenu. Asema mtupe file. Banduku, Pierre akasema Pierre akaonesha udhaifu wake, asema tulitumika usiku mzima hatukupata hata samaki. Kumbe alikuwa pia na maprobleme. Ye Pierre kuna familia, ye Pierre kuna maprobleme mbalimbali. Asema tulipika kichwa usiku mzima lakini hatukupata kitu. Kwa nini Pierre alisema juu ya neno lako jo tutatupa? Juu Pierre aliona saa Yesu alikuwa anahubiri na alikuwa anafundisha watu, neno ile pia ikaingia ndani yake, asema hapana, huyu iko mtu tofauti, acha niseme kwa kufatana na neno ile yake. Na mbona wewe ulisema mitatupa yao, na yeye akatupa nyavu na akavua samaki. Amen. Na wewe pia utatupa nyavu, utavua pesa dolari. Wewe pia utatupa nyavu, bwana yako atakuia, bibi yako atakuia. Wewe pia utatupa nyavu, magonjwa yote ile itafanya nini? Itaenda. Sante yako itafanya nini? Itarudia. Sema amen. Tena amen. Yes. Sasa Pierre akasema namona samaki hivi toka mimi nilizalikana, lakini ilikuwa fasi moja simple tu. Na Pierre pia siku ile alitupa nyavu pale hakupata kitu banduku. Kumbe ilikuwa sasa mchana, sema mchana. Pierre alitumika usiku, lakini Yesu sasa anakuya mchana. Kumbe kwa mchana utakula mbegu au matunda ya mchana. Kumbe kwa mchana utaishi mzuri na utatembea mzuri. Amen. Oh ndugu, Pierre akaona miujiza ile yote anasema koma. Na bafuasi mususu bingine bakasema vraiment ko nini hivi? Pierre mwisho akasema Bwana, pardon, toka karibu yangu. Anafukuza Mungu eh? Asema toka karibu yangu, sistahili juu ya nini? Mie niko mwenye zambi. Unaona sasa zamiri ya Pierre ya upeke inamhukumu. Anasema huyu niko naongea na yeye na miujiza ile anafanya vraiment iko tofauti na manabii ingine, iko tofauti na watu wengine, lakini kwa muda hii Bwana toka karibu yako. Yesu akasema kwake, Pierre usiogope. Pierre usiogope. Wewe kwa saa ile uko mwenye utaanza vua watu, utakuwa pêcheur d'homme. Amen. Utaanza vua watu kwangu. Bado kulikuwa vitu moya ya furaha sana. Manake Pierre anasahau mai, Pierre sasa anapanda kwa madhabahu. Sasa alipanda kwa madhabahu, batu elfu na elfu siku ya Pentekote alivua samaki, hata mbele ya barua hakukuwa na kopa. Alikuwa anasema juu ya nini ndani yake Kristo alimpatia kazi. Yesu akikupatia kazi ndugu, itakuletea amani ndani ya maisha yako. Sema amen. Tunapita pale. Sasa tufike ndani ya barua ya Matendo ya Mitume. Niko naendelea kuongea sasa juu ya mambo nataka kusema. Actes des Apôtres. Misala ya Batoma. Actes chapitre 12 verset 4 à 8. Actes Matendo ya Mitume sura yake 12 mstari wa 4 mpaka 6. Pandisha sauti na uende pole pole. Tuko nafuata wote. Ndio.
Matendo 12:4. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari,
Ndio. Yes. Pardon. Anja ku 3. Anja ku 3.
na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Yes. Ndio. Ndio.
Basi Petro akalindwa gerezani,
Petro akalindwa gerezani ndani ya prison.
nalo kanisa likamwomba
Kanisa kule kunaendelea kuomba Mungu juu yake.
Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Ndio.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule
Usiku ule ile tu
Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili,
analala katikati ya askari wote.
amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Ndio.
Mara malaika, enda pale pole pole. Mara malaika
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni,
akasimama karibu naye, Akampika Petro mbavuni, akamwamsha akisema nini?
akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Viatu mkaba yako ndio.
Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Akafanya hivyo. Ndio.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono.
Hakukuwa najua Ndio. Ni ndoto.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Ya kwanza Ndio. Akapotea.
Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Akasema Hallelujah, yes. Yes.
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu
Alikuta Mariamu ndio.
mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Ndio.
Mpaka ngapi?
Endelea tena kidogo.
Naye alipobisha kilango cha lango kikazi, jina lake Roda, akaja kusikiliza.
Yake.
Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya mlango.
Chapia Bwana makofi. Chapia Bwana makofi, chapia Bwana makofi. Haleluya. Vraiment iko mambo moya niliona mkono ya Mungu ndani ya ile neno. Juu ya nini Pierre alikuwa analoba samaki. Juu ya Kristo sasa anabadilisha ile banaitaka section ya kazi yake inakuwa kazi ingine. Na hivyo hivyo maisha uko napita ndani, Mungu uko namuomba, Mungu anakujua, atabadilisha maisha yako. Juu alibadilishaka wengi wale walikuwa wanaitwa watu ya usharati, anawabadilisha tena watu wanaendelea kutukuza Mungu. Wale yote walikuwa kama veve, wale yote walikuwa kama zalake, kisha wakaanza kuzala. Nakumbuka ile siku Pierre alikuwa ndani ya gereza. Ule ule Pierre tu, maana bali mufunga de façon que asubuhi watamupeleka mbele ya wakubwa. Sasa Pierre yeye yuko kule hivi, hajui au atafanya nini ndani ya nini, ndani ya prison. Wakafunga mguu yake, sentire yake chini, hata nguo yake bakatia pembeni. Sasa bakamfunga. Yeye peka anasema sasa mimi nitafanya nini? Sina nguvu ya kujitetea. Kumbe ndugu yangu, hata unafika kunivomo ya akili yako inaisha, kuna mtetezi mwema ule wanamuita Kristo Yesu, yeye ndio atakuintervenir. Sasa Pierre iko pale, akili inaisha, babili napita mingi, batoto kule magonjwa, mambo inakuwa mingi. Anasema sasa mitafanya nini? Sasa mitaenda wapi? Mungu iko hai bandugu, nikikwambia hivi, tumikia Mungu tu kwa juhudi, hawezi akasahau kazi kuna mfanyia, atakulipa. Biblia inasema invoque l'Eternel au temps de la détresse, ita jina la Bwana saa ya shida, na yeye atakutegemea, na yeye atakutembelea. Haleluya. Sasa Pierre yeko pale bandugu, sheni iko kwa mugulu, baskari biko goshi na droite, milango yote nafungwa. Asema ah, mimi nachoka, acha basi nilale. Sasa ingine nikilala, sasa ingine nitaweza pata hata akili. Yeye alikuwa anajua tu hivi, namna baliua mbele Jacques. Namna baliua Jacques, anajua hivi akitoka pa ku prison batamuua pia yeye. Njoo akili naisha, asema sasa nitafanya namna gani? Ndugu, nakuambia Mungu ni mwaminifu. Sasa ile ile tu usiku, kwa nini Ilikuwa busiku. Juu busiku inaletaka shida mingi. Busiku mtu anakufaka, busiku magonjwa yanapandaka, busiku bachawi banakuyaka. Kumbe busiku yako hata uko napita ndani ya difficulty, Mungu iko naona yote ile uko napita ndani ya maisha yako. Usiku batu banaanza kulia, mitafanya nini? Hata zani sasa asubuhi haitapambazuka, itapambazuka juu Mungu iko karibu na wewe. Pierre sasa akasema basi nifanye nini? Yeye akalala yake busingisi yake bien. Alilala busingisi juu ya mema ile alisema na agano ile Kristo alisema kwake kabla bado angali na haya chaguliwe mtume. Alisema hivi, mitaweka wewe unakuwa mvuvi wa watu. Na hiyo hiyo siku pia usiku malaika akashuka ndani ya prison. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akashuka ndani ya prison. Manake Mungu wetu hakuwake na barriere, hakuwake na frontiere, hakuwake ukitia hata ukuta, Mungu wetu anatraversaka. Hata unasema leo hii mimi natia bashiemesha, mtu hatapita kwa geti yangu, kumbe Bwana yetu ataingia pale. Bwana yetu ataingia pale. Ukuta ya Jeriko ilijengeka, lakini mwenye nguvu alibomola yao. Na ndani ya maisha yako usiogope mavita yote ile, Mungu atakupigania. Pierre akalala busingisi, malaika akamtokelea. Sasa alimtokelea, nyumba yote kangaa. Banani baskari kule banalala busingisi, na Pierre pia analala busingisi. Na ba arme yao yote nalala busingisi, na ba milango pia nalala busingisi. Sasa inafika wakati moya ile sasa iko operation ya monde ya mbinguni. Mbinguni sasa inasimama, inanyamazisha vitu yote, asema mie Mungu acha nifanye sasa juu yako. Uko mtumishi yangu, uko mchakazi yangu, mie sasa mitakuonesha mie ndio Alfa na Omega. Prison kwangu haina kitu. Malaika kaingia akampiga kimbavuni, akasema Pierre, lamuka. Haleluya. Sema na jirani yako lamuka. Sema na yeye mzuri, sema lamuka. Sema na yeye tena, ongeza, sema lamuka. Yes. Malaika akasema kwake lamuka. Na yeye pia akafanya nini? Akalamuka. Akasema kwake funga mkaba yako. Kumbe mkaba balikuwa balisotupa kule. Mkaba Biblia inasema ni ukweli. Kumbe ukweli tena haikukuwa kwa kiuno yake. Anasema pia vala viatu yako. Ile viatu inaonesha zeal ya kuhubiri neno la Mungu. Ili njoo itakusaidia. Kisha malaika akasema kwake, na mbona ulisovala na koti yako, sasa unavala yo, sasa unifate. Amen. Malaika akasema nini? Unifate. Pastor Franco anasema nini? Asema unifate. Malaika akasema nini? Unifate. Pierre angebakiaka pale, angetokaka.
Hapana, angeozea moto.
Pierre angebakiaka kule ndani ya prison, angikuwaka namna gani? Na hivyo hivyo ndugu, mimi nakwambiaka, achana na dhambi, fata Yesu Kristu, yeye ndio njia na kweli. Acha usharati, acha kudanganya watu, acha kuiba mabwana ya watu, wabibi ya watu, kusanya mavortema. Afata Yesu, juu Yesu ndio yuko uzima. Acha kwa kufanya hivi, mie ndio niko star. Haleluya. Jana kumaombi hapa kuna Roho Mtakatifu alisema kwangu, anasema ndani ya kanisa hii hakuna star. Star ni yeye tu, Yesu Kristo.
Amen.
Sie bote. Amen. Sie bote na mimi niko naongea siko star.
Amen.
Kristo peke tu, mimi ndio special. Hakuna. Kuna mmoja tu. Usiku hapo unatupandia mambeka. Mambeka ya nini? Tuko na mmoja tu. Mimi navalaka kabisa terrible sapeur. Acha, unajua mavazi Yesu alivala, tutavala kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi ndio mimi nakuwa na gari ya special. Unajua gari ile Bwana Yesu atakuja naye kwa kunifuata, kwa kukufuata. Iko gari moja special. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko na star moja tu, unalitosha Pierre ndani ya gereza, na yeye pia atakutosha ndani ya mashida uko nayo. Yesu peke akasema, batu Yangu ile sasa nataka nifanye vitu mpya juu ya maisha yako. Kumbe siku ya leo hii kuna kitu mpya Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Situation yote narudilia tena. Magumu yote kunapita ndani ndugu, iko na mwisho.
Amen.
Mtu mwingine analia kama difficulty kunapita ndani, analia analia. Bandugu, saa babanga alikufaka eh? Nilete mfano na mie peke nililia nalia nalia na balo kwangu pia balikuwa pale na wakubwa analia, kisha situlipumuzika. Je?
Yeah.
Situlipumuzika. Kisha tunapanguza machozi. Sasa mbona yako kulia ishake banduku? Kulia yako ishake, sema acha kulia. Acha kuogopa. Kwa nini kunagopa banduku? Oh, miaka yangu inapita mingi, manake natumika usiku yote vraiment pesa yangu iko naenda bure. Acha kulia. Mwenye atakupaka pesa ni yeye ule uko namusikia.
Amen.
Mimi nachoka kabisa, kumbe nilikuweka Amerika nyonjo juu ya utumwa. Haiko utumwa. Endelea kutegemea Yesu, yeye peke ataendelea kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara ukisimama mbele ya Mungu, Mungu anabakia mwaminifu. Acha Mungu akutembelee mama. Kila mara ukisimama mbele ya Mungu, ndugu, usione madifficulté yako. Ulizalikana. Sasa ulizalikana, unaanza kukomea. Mateso unakutana naye leo, haiko ile utakuwa naye kesho. Na declare Mungu yuko hai na mie niko hai. Mungu alisema utukufu ya pili itakuwa ya kubwa sana. Glory ya pili itakuwa glory ya kubwa sana. Acha mateso ile kuya, sema mateso kuya tu. Kumbe wenjo huko sasa, baiskeli yangu mitapanda juu yako. Nilete mfano hivi usikie ya mzuri. Nilete mfano hivi usikie ya mzuri. Si wewe uko hapa te na mie niko hapa. Ulisikia vita ilipita kule kwetu eh? Kama vita iko yako. Uniambie. Mama Dorcas yeye peke.
Hatungefika ni kweli, tungekuja bila
Haleluya. Okay. Madifficulté ingine na kwa maisha yetu haiko juu ya kutuua. Biblia inasema tuko court au bien de ceux qui aiment Dieu. Yote natembea mzuri kwa wale yote wanapenda Mungu na wale yote Mungu alibachagua. Ndugu, mimi najua kupika benye. Najua kupika benye. Sasa mimi najua kupika benye vi au kamatake tu vitu moyo unatia, unakamata levire unatia. Tuko kuru. Unakamata farine unatia. Tuko kuru. Unakamata mai kidogo unatia. Tuko kuru. Unakamata sukari unatia. Tuko kuru. Unakamata vitu vingine unatia. Tuko kuru. Unakamata hivi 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 mafuta unatia kwa moto. Yote. Sasa unakata benye, unakamula pa. Inashuka ndani ya mafuta, inavimba tena. Kisha wanaita yao benye. Amen. Maana makokuru yote, mabitu yote ile iko juu ya mema yako. Mateso yote kunafika juu ya maisha yako, haiko juu ya kukuua, iko juu ya kukupandisha juu, iko juu ya kukuweka juu hivi wewe kesho ukuwe mwingine. Amen. Hata mulozi anasimama, asema simama tu. Mie niko na Mungu ila atanipigania mavita yote. Amen. Na ndugu Pierre akasema, sasa nafika pa nje namna gani? Nani ananitosha? Ilikuwa namna gani? Sasa ilianza namna gani? Pierre yeye peke kuna shangala kwa ndani ya akili yake. Anaona kama ndoto. Anaona kama sasa iko nini? Na hivyo hivyo ndugu, vitu ingine kesho itafanyikana kwa maisha yako, utazani ndoto, haiko ndoto, iko kweli ile Mungu alipangilia juu yako.
Amen.
Na Biblia inasema iko na projet mzuri juu yako. Projet ile Sio baba yako anajua, ubi mama yako, ubi pastere. Yeye Mungu njo ako anajua projet ile anapangilia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ule anajua projet ya mtu. Mwenye anajua projet ya mtu ni Mungu tu. Na mbona niko nanuona hapa hivi. Ndio maana mimi napendaka hivi msimame mzuri mbele ya Mungu. Juu Mungu na projet moja mzuri. Mungu atanufanisa maajabu sana. Mungu atanupeleka nafasi kani ile nia mkuwa na zani. Kumbe kila siku tu inataka musimame mbele yake, mumutumikie, mutegemee hata mashida na kwenda namna gani. Kitu kingine nataka kukuambia, kwa maisha ya mtu banazoea pia kufanya ni kuzarau. Usiregrete baki kuzarau. Amen. Huu bananitukana, okay, hakuna problem. Huu bananifanya hivi, daire bananitaka hivi, asema bois noir, mtu nyeusi. Mimi nasema ah, vraiment baba, angeongeza tena kuita ingine mtu nyeusi. Vraiment naleletea courage sasa. Juu ya nini? Ile vernis Mungu alipakalaka kwangu, naona yo special kabisa. Haleluya. Balikuwa ananiitaka pia wakati mmoja hivi sana nilikuwa kidogo asema ona kichwa ni sasa karto. Hey. Niliguza kwa kichwa hivi, nasema iko karto. Pastor, ingali karto eh? Ah, kumbe kichwa ya karto ile leo naanza kutangaza jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Ndio maana usizarau hivi bakikutukana, usione sasa usimchukie. Anataka kukupandisha yulu. Kama sasa Mungu anakupandisha yulu, atasema haiko tena kichwa karto alizokuwa pastere. Haiko tena ule célibataire alizokuwa na bwana au bibi. Haiko tena ule otasa ako deja na nani na watoto. Chapia Bwana makofi. Chapia Bwana makofi. Hey, na hivyo juu ya nini Mungu anataka kubadilisha historia yako? Ya kesho itakuwa ya mzuri ndugu. Ujipe moyo, acha kwa kulia, inatosha hivi. Mtu mwingine kama anaanza alia anachukia batu yote. Iko nini? Unachukia nani? Iko juu ya mema yako. Halo? Iko juu ya uzuri yako. Ile vitu yote ni mapito, tusema mapito. Iko muda tu itapita na kesho utapita na utafika fasi kane ile Mungu anatayarisha juu yako. Kila mtu ndani ya nyumba hii na ndani ya muma ile niko naongea, naona mtu yuko napanda juu. Naona mkono ya Mungu uko natembea juu ya maisha yake. Naona presence ya Mungu iko namtembeza. Naona mtu yuko naguza kitu moja kubwa kwa maisha yake. Naona mtu mmoja yuko nafika kwa nafasi ile akili yake haikukuwa na waza. Juu ya nini? Mungu iko nyuma ya neno lake kwa kufanya nini? Kwa kuyatimiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka mkono ya Mungu ndani ya maisha yake? Kama ukweli unataka mkono ya Mungu ndani ya maisha yako, tafadhali ikaa pamoja na Mungu. Tumikia Mungu ndani ya ukweli. Usitumikia Mungu hivi juu nione au juu useme kwangu, no. Usione mtu, ona Mungu. Sie bote hapa tuko na alliance na ule banamuita Yesu Kristo. Juu ya nini? Damu yake ilimwangika juu yangu na juu yako. C'est pour cela que ndani ya mashida yote anakuambia hivi, usiogope. Leo hii hautaona tena, asubuhi yako imepambazuka. Juu yeye pia alifanya nini? Hakufufukaka busiku, lakini alifufukaka asubuhi. Amen. Asubuhi ndio alifanya nini? Alifufuka. Maana baraka yako utakula yao asubuhi, mema ya inji utakula yao asubuhi. Hakuna mtu atakukondane. Chapia Bwana makofi. Chapia Bwana makofi. Chapia Bwana makofi. Chapia Bwana makofi. Sema na ule uko karibu na yeye, na wewe umesikia? Muongezee tena, sema unasikia? Sema acha kulia. Acha kukomplain pia. Bakikuletea chakula iko na chumvi mingi, sasa ulikuwa na njala ulikuwa unasikia, lakini sasa unakula unasikia chumvi. Lakini chakula yenyewe iko na chumvi. Acha kucomplain, kula tu, si ulikuwa unasikia njala. Halo. Njoo Hivi vraiment, acha kulia, mambo ile itapita. Kwa nini unalumiza roho yako? Unakamata oreillon unatia gauche, unakamata oreillon unatia mbele, unakamata bantuku, unajitesa ya nini? Ba problème itakuharibisha. Na huko bibi mzuri, nikiona beauté yako unapendeza, na huko bwana moya mzuri, beauté yako vraiment iko mzuri. Kwa nini unasonga roho yako na mambo hivi? Achana na mambo ile. Yesu Kristo yuko karibu na wewe. Yesu Kristo atakutosha ndani ya prison. Yesu Kristo atakutosha ndani ya kukosa. Yeye peke iko karibu na yeye. Alitosha Pierre na atakutosha pia wewe. Aliponyesha wengi na atakuponyesha pia. Alifungula mlango kwa wengi na atafungula pia kwako. Kama unafika hapa Amerika, haiko kwa bure. Njoo kwa maana umutetemee. Usiingie kwa ambiance ya makuku, usiingie kwa ambiance ya magari. Juu kule njoo. Nashangala kabisa hapa Amerika inaleta watu wengine sasa au mazimu. Kwetu mtu akukuwa hata na reyo ya kinga, lakini anafika hapa anapata gari. Ha! Maanake anaonekana special. Bantu uko naenda wapi? Maanake mbona dolari ile ulikuwa naona kule bakikupatia $5 unatukuza Mungu, maana unapika magoti unaenda kwa kanisa unatukuza Mungu. Lakini leo hapo uko unapata $500 au jali mambo ya Mungu. Kwa nini? Na kunyumba yako kule hivi ulikuwa na mtungi ya mai au ulikuwa na frigo. Sefas, si ulikuwa na mtungi ya mai kwa nyumba yako? Naanza kwa nyumba yangu. Ilikuwa mtungi ya mai, Jackie, mama Jackie ilikuwa vile. Kukwemo ya vile pale, mtungi ya mai ilikuwa pale hivi, kisha na ile nini sani mwe hivi mimi natia ile yake, kopo mimi natia. Kama nikisikia kiu, dugudugu na mkono ya pia na mkono ya nini ndani tu ali kuku mimi nasema mai yenyewe baridi Vraiment, vraiment, haleluya. Lakini ndugu, sasa mimi nakuya hapa nasema ce n'est pas possible. Ni bora nisimamie yule Mungu, nimtumikie kwa roho na kwa kweli. Juu ya nini? Yote niko napata ni passager. Mbele yangu kuna mambo ya kubwa. Chapia Bwana makofi. Chapia Bwana makofi. Chapia Bwana makofi. Chapia Bwana makofi.